Na mtazamaji, sasa ni wakati wa kuangazia michezo kimataifa.
Kuna uwezekano mkubwa wa nyota wa kimataifa Sweden Zlatan Ibrahimovic akaongeza muda wa mwaka mmoja wa kuendelea kuitumikia klabu yake ya sasa Manchester United. Taarifa iliyotolewa na wakala wa mchezaji huyo Mino Raiola, Zlatan ameonyesha nia ya kuendelea kubaki katika klabu hiyo baada ya kutokuwa tayari kukubaliana na mialiko ya kwenda kucheza ligi ya China. Katika siku za hivi karibuni, mchezaji huyo aliyejiunga na United akitokea PSG alihusishwa na dili la euro milioni 120 kujiunga na timu moja ya nchini China. Wakala Raiola ameongeza kuwa kama Zlatan angehitaji fedha nyingi asingekuwa na sababu ya kujiunga na United, isipokuwa lengo la kujiunga na United kwa uhamisho wa bure ilikuwa nia ya mchezaji huyo kuendelea kuonyesha uwezo wake ambao mpaka sasa ameudhihirisha. Kuhusu mapokeo yake benchi la ufundi na uongozi wa United, wakala huyo amesema katika mazungumzo yake na kocha Jose Mourinho mwezi Novemba mwaka huu, amesema kocha huyo alitamka wazi kuwa ipo haja ya kuongeza mwaka mmoja na mchezaji huyo. Tangu ajiunge na United, Zlatan Ibrahimovic amecheza mechi 25 na kufunga magoli 15, takwimu ambayo inaonyesha umuhimu wake kwa timu hiyo. Na hatimaye timu ya magari ya mashindano ya mwendo kasi ya Williams imeingia makubaliano na kumrejesha dereva wake aliyestaafu Felipe Massa, raia wa Brazil, ili aitumikie katika mashindano ya msimu ujao. Makubaliano baina ya pande hizo mbili ni kwamba mkataba rasmi utasainiwa pale itakapothibitika kuwa dereva mwingine wa timu hiyo Valtteri Bottas atakubali kujiunga na timu ya Mercedes msimu ujao. Endapo dili la Bottas kujiunga na Mercedes halitafanikiwa, Felipe ataendelea na mpango wake wa kustaafu mchezo huo kama alivyotangaza mwishoni mwa msimu uliopita. Felipe Massa ameingia katika hekaheka za kujiunga na timu yake hiyo ya zamani baada ya dereva mwingine ambaye walishirikiana msimu uliopita Valtteri Bottas kuwa katika mpango wa kujiunga na Mercedes msimu ujao. Nikiripoti michezo kimataifa, mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Emmanuel Mwakapotela inatukamilishia habari za